Niliona mama mwingine alizika watoto na mchezo alicheza akiwa analia, akiwa na mwiko. Kuna vitu zikifanyika kwako unaweza shtuka, unacheza michezo ambayo hujawahi cheza.
There's some things that can happen in your life and you dance styles that you've never danced.
Unaweza cheza michezo ambayo hujawahi cheza.
You can dance styles that you've never danced.
Nilicheza mpira football, nikafunga goal number 1 dhidi ya opposition yetu.
I played football and scored a goal against our opposition.
Nilipofunga goal second half, nikaona coach yetu anaitwa Willy akaanza kucheza michezo ambayo sijawahi ona akicheza, kwa sababu ilijulikana kwa hiyo uwanja wenyewe hawawezi wakafungwa.
When I scored the goal, I saw my coach called Willie. He started dancing a style that I've never seen him dancing. Because it was known in that field that the owners cannot close.
Walikuwa wenye uwanja, wenye field hawawezi wakafungwa.
They were the owners of the field. The owners of the field cannot be closed.
It was a history, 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 historia, historia, muda, miaka.
Ilikuwa is this history. Time,
Nilipofunga goli ya kwanza second half, baada ya 15 minutes,
years. When I closed the first goal, second half, after 15 minutes,
nikaona kocha anacheza michezo nyingine akizunguka uwanja yote, uwanja yote, uwanja yote.
I saw the coach dancing, going around the field, the whole field, the whole field.
Kumbe opponent walikuwa wanamsubiri,
The opponents were waiting for him.
wakampiga hapo, nikiangalia akafa
And they beaten him down until he died there with sugarcane.
na miwa. Kuna furaha zingine zinaweza fanya ukaimba wimbo ambao hujui, zinaweza fanya ukatembea style ambayo hujui, zinaweza fanya ukacheka kicheko ambacho hujui.
There's some happiness that can make you sing songs that you don't know, that can make you walk style that you don't know, can make you laugh a laugh that you don't know.
Hata Sara alipoambiwa utazaa akasema he he, Sara.
Even Sarah, when she was told she will conceive, she was shocked.
Malaika akasikia, kaambia Sara, unacheka, tumesikia sauti.
The angels heard. She said, Sarah, you're laughing. We've heard your voice.
Akasema no, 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 sijacheka.
She said, Hapana, I haven't laughed.
Lakini malaika akamwambia ah, umecheka
The angel told her, we've heard you've laughed because of the happiness.
kwa sababu ya furaha.